Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya Dominika ya 5 ya mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ayubu sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 4 na aya ya 6 hadi ya 7, na somo la pili linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 9 aya ya 16 hadi 19 na ya 22 hadi 23. Injili inatoka katika kitabu cha Injili cha Marko sura ya kwanza aya ya 29 hadi 39. Tusikilize somo la Injili. Walipotoka katika sinagogi, Yesu pamoja na Yakobo na Yohane walifika nyumbani kwa Simoni na Andrea. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkwe, alikuwa kitandani hawezi oma, na mara wakamwambia habari zake. Akamkaribia, akamwinua kwa kumshika mkono, homa ikamwacha, akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote walikuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi walikuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala kuacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenzie wakamfuata, na walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Akaenda akihubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Neno la Bwana. Wapendwa, tunamsikia Bwana wetu Yesu Kristo akitenda miujiza. Kadiri ya mwinjili Marko tunaona kwamba maneno ya Kristo yanaendana na tendo la uponyaji. Tukianza na pale anapomkemea yule pepo, anamwambia mfumbe kinywa umtoke. Matendo haya yanaonyesha uweza mkuu wa Mungu wa kuponya na kuokoa. Huku kunaonyesha dhahiri kwamba Kristo anautangaza ufalme wa Mungu, anavunja utawala wa shetani na kuusimika ufalme wa Mungu kwa matendo haya anayoyafanya. Nadhihirisha kwamba yeye ambaye ni nafsi ya pili ya Mungu amekuja kwetu kutukomboa, amekuja kutuponya kutoka yale ambayo anatusonga, anatushindwa kumpenda Mungu vizuri, yale ambayo anatuzuia kumsogelea Mungu kwa furaha vizuri, anakuja kuyaondoa, anakuja kutuletea uponyaji. Aachi kuponya roho na mwili, anavifanya vyote kwa pamoja. Anaonyesha kiasi gani maisha yalivyo zawadi njema, naye anaonyesha kiasi gani amekuja kwetu ili sisi tuwe na uzima, kisha tuwe na tele. Anapomponya mama mkwe wa Petro, hatumii mambo mengi, lugha nyepesi, anamwambia homa imwacha, anamshika mkono, anamnyanyua, homa inamwacha. Lakini mama huyu ananyanyuka, anawatumikia. Kadhalika wanamletea wengi ambao hawawezi. Sisi yamkini inawezekana tuna mambo mengi yanatusonga katika maisha yetu, lakini tunakosa majibu sahihi katika hayo. Kuna mambo mengi ambayo yanatutatiza, wakati fulani yanatufanya tuone kama vile duniani hapa sasa kama vile tulikosea kuja. Hapana wapendwa, tunapaswa kuwa na imani thabiti kwa Mungu na kuamini kwamba hakuna linaloshindikana kwake, kwa sababu yeye ndiyo mponyaji, yeye ndiyo tabibu sahihi katika maisha yetu.
Tunapomtegemea na tunapoenda kwake daima kama walivyofanya walivyomletea watu, bidii na juhudi yetu kwenda kwake itatufanya tupokee uponyaji wa kweli. Hatupaswi kuwa na shaka juu ya uponyaji wake. Hatupaswi kuwa kama hawa ambao walikuwa wakidhani kwamba hii kazi anayoifanya pengine ni kama wale waliokuwepo kipindi hicho. Maana tangu kipindi cha Kristo kabla hajaja duniani kwa kuzaliwa kwake na Mama Bikira Maria, kumbuka katika jamii ya Kiyahudi kulikuwa na watu waliokuwa wakifanya miujiza, lakini namna ambayo Kristo anaifanya ni namna ambayo inawafanya watu wanavutika zaidi, wanamsogelea Mungu. Kwetu sisi haya anayotutendea katika maisha yetu yapo mengi sana. Yale ambayo anayadhihirisha katika maisha yetu yapo mengi sana, ambayo mengine hatuwezi kuyasimulia. Tukianza kuyasimulia ni mengi. Lakini juhudi na bidii zetu tunapopata uponyaji huu, tunapaswa na sisi kuwatumikia wengine, kuwajali wengine na kuwaonyesha uso wa Mungu wengine, wale ambao wanakosa nafasi, wamekosa fursa, wamekosa mwelekeo. Sisi tunapaswa na sisi kuwatia moyo na kuwaonyesha njia sahihi ya kumwelekea Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Shemasi Yohana Antoni Marunda, naifanya uchungaji wangu katika parokia Bikira Maria Msaada wa Daima, Kimara Korogwe.